Mashinani wa chama cha UDA unaendelea kukumbwa na hitilafu. Wawaniaji wamelalamika dhidi ya kuingiliwa kwa mchakato wa uchaguzi siku moja tu baada ya uchaguzi huo kuendelea katika kaunti tano ambazo ni Nairobi, Narok, Busia, West Pokot na Homa Bay. Katika eneo bunge la Embakasi South, wagombea wameibua malalamishi wakisema licha ya vituo vya kupigia kura kufungwa kutokana na dosari ya mitambo ya upigaji kura hapo jana, watu ambao majina yao hayakusajiliwa ipasavyo katika mfumo huo bado walitangazwa kuwa washindi. Akijibu madai hayo, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amezitaka pande zinazohusika kuwasilisha rasmi malalamiko yao kwenye chama kwa njia ya barua pepe ifikapo Jumapili hii.
The members who are coming to vote, they are coming to vote for who? All the polling centers were closed. So we are worried, where did these numbers come from? If this system cannot be audited and placed in the safe hands, we are going to compromise the election of the party.
Tunahimiza watu wote ambao wako na malalamishi kwa hizo counties, kama kura yako unaona hii kwenda vizuri, unaweza leta masuala ya kulalamika katika.